Mbe nakujua wewe.
Mimi
Eh. Sio ni Faridi
ndio
na waishi town.
kabisa naishi town mimi.
Sasa sikujue kwa nini.
Wanijuaje? Sidhani kama mimi naisha kuonana mahali.
Tunaonana sana lakini hujanitia kwenye maanani. Kwa hiyo utanikumbuka tu na utanijua. Sio na familia yako kwa mwana.
Kwa hewa.
Eh.
Nao familia kwa hewa. Hata hivi naenda huko, nimetoka huko nyumbani naenda hivyo huko kwa hewa kwetu.
Sawa. Ila familia yako imesambaratika sana.
Familia imesambaratika.
Familia yako ya kwa hewa
Ya kwa hewa imesambaratika.
sana.
Mwaka ni mwingi, acha nikajionee. Sawa, acha nielekee maana pia sipajui vizuri. Lakini sidhani kama napakumbuka hivyo. Nimetoka huko stage huko nimeshukishwa na jaribu bomani sikuacha magorofa, sikuacha hizi nyumba, kulikuwa msitu karibia kila mahali.
Uko karibu na kufika. Ila ndani kidogo, acha nikusafirishe.
Peleke ndugu yangu. Kwa nini imesambaratika?
Niliwaonya lakini hawakusikia.
Unajua sikuelewa, unanikoroga sana.
Wewe ukwacha mkoba.
Yaani ile jambo la mkoba bado linaendelea.
Naendelea na litazidi kuendelea.
Ajionee.
Twende. Ni vizuri umefika.
Za madezi kaka.
Ndio nashukuru Mungu.
Naona mwili huo kaka unanawiri.
Ah,
Fanya mazoezi kaka, sije kaja kushinda kukimbia.
wacha hii.
Kaka, mimi nakuja hapa ni kuhusu yale masuala ya mkoba. Maanake dada yangu alikufa hivyo sielewi, binamu wangu ndio hivyo akapotea na mkoba bado anao. Sasa kaka, mimi ninakuja hapa unipe ushauri tukauchukue ule mkoba.
Mkoba wa ushirikina una nini tena?
Kaka, mkoba uliwa dada yangu. Binamu wangu kifa kieleweki. Na mkoba bado tuachie wale. Ah, aliezekeki.
Mkoba, wasema mkoba?
Mkoba lazima tukabidhi sisi kaka.
Mkoba nilikataza usizungumzie mkoba kabisa. Sitaki kusikia mkoba. Mkoba nini?
Asa kaka, wataka tuachie mkoba leo kirahisi rahisi?
Mkoba wa kishirikina. Ha?
Nio ni ushirikina, lakini afao upande wetu sisi walimuua dada yangu, binamu wangu. Mimi siwezi kubali kaka, siwezi kubali.
Dola, acha nisikize kwa makini.
Nakusikiza.
Mambo na mkoba na ushirikina mimi sitakujiingiza ndani. Mwaka mzima dadangu amepotea, wajua hilo, sio?
Najua hilo kaka, pia mimi lilinichoma, lakini mimi siwezi kubali mkoba wakauchukua. Maanake
Sasa una nini? Mambo na mkoba ulishapita. Ushirikina ule wachana nao kaka.
kaka, nisikize, kama hutaki mkoba nipe support tu mimi niupate leo. Nikiupata mimi manufaa utayaona kaka.
Dola, dola, dola. Mambo na mkoba una nini? Una umuhimu wake na kakangu.
Kaka, ule mkoba una manufaa kaka, mbona hutaki kunielewa?
Hebu ngoja nitafikiria mambo hayo. Unajua tu mimi na mkoba tuelewane. Hebu twende tunywe chai kwanza. Mambo na mkoba. Nilikataza kwanza kitabu.
Lakini kaka, hiyo nielewe.
Hapana. Wacha nifikirie nitakuelezea.
Hiyo Jumamosi uniletee kuku, mchele, kitunguu na mafuta uto.
Mm. Oh.
Hiyo kazi yako nitakufanya vizuri ukileta hivyo.
Ah, sawa mganga, haina shida.
Alafu zile dawa mimi nakupa zile dawa za nyongoo, umeze asubuhi na jioni kabla hujalala hiyo.
Mm. Mhm. Mm. Ah, sawa mganga, haina shida. Tafuata maagizo yote ulioniambia, sitakuangusha. Ah, kwa heri mganga.
Sasa ukifanya hivyo mimi natumai utapona tu.
Changu ache. Aya, sawa, haina shida.
Sawa.
Haya.
Alhamdulillah. Yaani Jumamosi hiyo. Anatumai nitakula pilau. Kuku, mchele, eh? Na mafuta uto na kitunguu. Ila lazima.
Ah! Nini mbaya?
Ah, babdogo, babdogo. Babdogo.
Niambie, huu ni bongwe ama ni mkadi?
Ni mbongwe.
Ah, ya. Niambie.
Wapo.
Ah, ndugu yangu furahi kuzidi mpaka nipo nibweke vitu vyangu.
Pole babdogo.
Mamilioni haya mamako hawezi afford.
Pole babdogo, sijajua tena kitambo kweli yani wewe.
Haya, sawa. Kweli, niambie muendeleaje hapa?
Salama lakini toka uondoke babdogo. Mengi kweli yanatutokea babdogo.
Haya, najua. Maana nakutana na mtu huko. Alafu bagi langu.
Hebu mzigo wako basi.
Haya. Hebu niambie kuendeleaje hapa nyumbani?
Hapa mambo yamebadilika sana ba mdogo.
Kwa nini? Wewe nilikuacha wewe, ulikuwa na ndugu zako wawili wewe na mama yako.
Ndugu zangu waliniacha kitambo sana ba mdogo, walifariki.
Ah, jamani leo kumejua na mgeni. Ah, ba mdogo. Za siku nyingi ba mdogo. Ah, ba mdogo jamani, huyu umekuja leo.
Nzuri bwana, anaambia. Hebu njoo ukae hapa.
Ba mdogo tumekupesa wewe ba mdogo.
Mimi niko. Na niambie, wewe uliacha tabia zako wewe?
Niliacha tabia zile ba mdogo.
Maana mimi nilikuwa nakuona unapenda sana magurupu wewe.
Ah, za kiuniuni niliacha zamani mbona?
Sasa kama umeacha uhuni, mbona zinyele unyoi?
Ah, ba mdogo.
Nini?
Hizi nywele nitanyoa.
Nyoa.
Pesa iko ba mdogo. Dada yangu yuko Arabuni, fuatana na magurupu ya nini tena?
Mkadi yuko Arabuni mkadi.
Ah, yeah, ha.
Hivi wala pesa tu.
Twala pesa tu.
Alafu uniambie kuna customer nini?
Customer simia, unajua mishughuli yangu ni ile mkoba ulinipa cheo bana. Sasa mimi ni mganga.
Yaani wewe ni mganga sasa hivi?
Mimi ni mganga seba mdogo.
Mimi niliacha rende la watu. Wako wapi hao watu wote sijawaona, mama mbaki nyoa wawili hapa.
Si mimi nakwambia watu walifariki ba mdogo, nikwambia mara ngapi?
Ah. Ukiongea mambo ya kuhusu rende la watu, muulize huyo.
Ah.
Wewe wako wapi hao wenzako?
Watu walifariki kina Dari wale walituacha ba mdogo. Si Magi alituacha pia Magi.
Magi pia alikufa.
Ah.
Mbona mambo yote yatokea na mimi mniambii, lakini mimi
Ba mdogo, tatizo lako, namba yako sijui ulitupa namba ya.
mlinipigia lini mimi mkanikosa?
Huyu alitupa namba mbaya kabisa.
Nyinyi wenyewe ndio hamkusoma, sasa mkipiga mpiga namba mbaya.
Ah. Sio kusoma, labda wewe ba mdogo ulikosea namba eh.
Ah, sasa sikiza. Huyu mamako mdogo ndio mwisho kabisa yuko wapi?
Eh.
Huyu aliolewa kitambo.
Si unamzungumzia yule mwenye alikuwa akikufuatilia fuatilia?
Ah.
Huyo Sauda.
Ah. Kando na kuolewa, ana mtoto.
Aliolewa na mganga. Ah.
Mbona mambo yote mimi hamuniambii mimi?
Ah.
Mambo mbona ametokea makubwa hivi na mniambii eh? Mimi niwapatie namba yangu kwa chochote mnipigie, mbona mnipigie?
Huyu alitupa namba mbaya ba mdogo.
Namba yangu ni ile ile mimi ya kusha 07 mwisho.
Ah, angalia sasa.
Kumbe wewe ba mdogo hujui.
Sijui lolote mimi.
Wewe sijui ulitupa namba ya China wala ya uzunguni hiyo.
Sawa, mwaka umekwisha, mimi nimekuja. Sawa? Na saa hii mimi nimekuja hapa kwa sababu mkoba.
Mkoba
Unataka uganga na wewe tena?
Taratibu mtanielewa tu.
Utakuja upasuke.
Hiyo nyumba hakuna nimepangisha.
Ah.
Niko hapa na mimi nitaishi na nyinyi. Na huo mkoba tuzungumza vizuri huo mkoba. Umenisikia Bongo?
nakusikia lakini huyo
Umenisikia vizuri? Kama sijajua mkoba uliniambia uliua kaka yako, ukaua dada yako.
Kando na hayo kwanza, kando na hayo nimeona una mabegi begi huko utuletea nini?
Viko hapa vidalipo viko utakula, twendeni.
Hebu achana nayo haya. Ah, wewe Fabi, oh, Fabi kila kitu ambacho huko ndani.
Ah. Wewe nini mganga wewe, utakula kuku mimi nitakula nini?
Wewe mbona mjaacha huyu ndani?
Ah.
Nyinyi ndio wale kukusoreza nyinyi. Baki kidogo hili.
Shosti, niambie.
Poa tu.
Takupotea.
Mimi niko
Ambwati huko na kila siku ukikutana hapo mlango umeufunga.
shoga yangu. Mimi niko humu ndani, sing'oki sitoki. Hasa nitoke niende wapi?
Ele ujenda kwa yule.
Yule witch.
Ati yule bichi huyo. Haya, shosti tuachane nayo. Sasa nipe ushauri.
Shauri gani?
Shemeji yangu ankuja. Nasikia narudi katika ile familia.
Shemegi yule tumbo tumbo.
Oh, tumbo tumbo.
Shemegi tumbo tumbo kaja.
Kaji nakwambia alipokuwa na roho mbaya yule mwanamume. Shosti, niambie mfanyeje?
Kwa hiyo wewe atakurudi kwenye ile familia.
Katika ile familia.
Shoga yangu, mimi nitakushauri ni hichi. Mimi kamchukua ule tumbo tumbo wako, ukae naye chini, muongee, yani umwambie kuanzia A up to Z, na imani atakusikiliza na usimfiche lolote.
Atanikubalia kweli yule? Alipokuwa na roho mbaya.
Atakubalia.
Atakubalia mimi?
Usijali uromba wake na baki nao mwenyewe, lakini atakubalia.
Sasa nitajaribu shosti. Maana sasa nitafanyaje na sina otherwise nyingine.
Wewe fanya tu hivyo.
Haya basi, kwaheri.
Kila kitu nachofanya dunia ni lawama.
Ni kipindi kirefu sana mpenzi wangu mimi naye kukutana.
Najua lakini mwenyewe kumtafuti.
Lakini sasa mpenzi wangu mimi nataka kukupeleka pale nyumbani nikakutambulishe kwa babangu mdogo, maana babangu mdogo asharudi sasa.
Oh, wasema kweli?
Ukweli, yani mimi nataka nikupeleke nyumbani nikutambulishe.
Sawa basi, haina shida.
Tena yani baby, nataka ukifika pale yani hiyo unanuka manukato ambayo yani au wenyewe watashangaa. Wajua wale wanapenda sana kunichana mimi.
Unajua mwenyewe nakwambia nitapendeza. Nitapendeza. Nitapendeza mpaka mwenyewe utashangaa.
Ehe. Hapo ndio napataka. Na nina marashi hayo nitakuletea. Auja kinyaga pale tayari harufu inatoka, yani unanuka manukato mazuri. Hicho kifaa kimetoka huko Arabuni, kimpanda ndege hicho.
Utaniletea lini sasa?
Alhamisi.
Sawa basi.
Na mimi sitaki uboronge uje pale sijui umvaa vipi alafu.
Pesa style toka jamaa.
Mimi mwenzenu nataka kuoa, nipate utamu wa ndoa. Mimi mwenzenu nataka kuoa, nimechoka kuzini jamaa.
Unasema unataka kuoa upate utamu wa ndoa. Unasema unataka kuoa umechoka kuzini jamaa.
Kuoa nusu ya dini, nikatae mwenzenu kwa nini? Mimi si kama mtoto wa mjini, daima siwezi kuzini.
Mambo mrembo.
Poa.
Nasema unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Mashallah na jina zuri. Kwa kwenu ndo ni hapa ama?
Nyumba ya kwanza ya pili yake.
Unaishi hapa?
Eh, area.
Na mimi kwa majina naitwa Bongo. Nimekupenda dada.
Hivi ambavyo si mara ya kwanza kukuona machoni mwangu. Pia mimi nakupenda.
Alafu asemaje kuhusu namba yako ya simu?
Sawa. 07 87
7
07 86.
6. Sawa. Natumai maji yamejaa, si nikusaidie tu kubeba.
Ikifika Ramadhani